Katika siku ya jana tumeanza na Ayubu 21. Naomba turudi pale tena.
Hallelujah.
Ayubu, neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uweze kupata kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tunavyomjua sana Mungu tunazidi kuwa na amani. Na kama tulivyotazama katika siku ya jana, watu waliomjua Mungu vizuri maisha yao yaligubikwa na amani. Haijalishi walikuwa wanapita kwenye mazingira yapi, lakini walikuwa na amani tele. Sio kwamba hawakukutana na changamoto, walikabiliana na mambo makubwa magumu, lakini mioyo yao ilikuwa na amani. Akina Daniel, Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alihukumiwa kifo, tena sio kifo cha kawaida, ni kifo cha kulaluliwa na simba, lakini alikuwa na amani.
Amen.
Alikuwa na uamuzi kwamba akatae kufanya kile ambacho Mungu anasema ili akubalike na mfalme, au aendelee na msimamo wake kwa kile Mungu alichosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kiwango chetu cha kumjua Mungu ndicho kile kiwango kinachotuletea amani. Kwa kiwango kile ambacho tunamjua Mungu ndio kiwango hicho hicho kinachosababisha kuwa na amani. Tukimjua Mungu kidogo, kuna mambo yatakuwa, yani hata kama ni mambo madogo, tutayaona ni mambo makubwa. Tukimjua Mungu sana, tutakuwa na amani kila upande. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Yohana ile sura ya 14. Yohana 14. Tusome kwa pamoja kwa sauti, tunaweza tukasoma kwa pamoja. 1 2 3 twende. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Naomba turudie tena. Yesu anasema mwenyewe. Yesu anatamka mwenyewe kwetu, anatuambia leo. Naomba turudie tena. 1 2 3 twende. Amani na waachieni. Hapo ni koma. Biblia inasema amani, Yesu anasema amani ninawaachia. Wapi? Katika mioyo yetu. Kama kuna kitu Yesu anasema ninakuachia. Unajua Mungu akisema ninakuachia, ninakupa, anasema amani na waachieni. Haishi hapo. Anaenda sema amani yangu nawapa. Hii ni amani ya Yesu Kristo. Kama zawadi ambazo tumepokea kutoka kwa Yesu, mojawapo kubwa ni amani moyoni. Yesu anasema amani yangu, yani tumepewa amani ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Anasema amani yangu nawapa. Hiyo amani huwezi ukaipata mahali popote. Amani ya kimungu huwezi ukaipata mahali popote. Huwezi. Na ndio maana wakati mwingine watenda dhambi hawatuelewi, kwa sababu yeye anakuwa na amani kwa sababu amelewa, amefanya uzinzi, amefanya hiki, anasuzika kwa hali fulani. Lakini sisi tuna amani ya kudumu ambayo hiyo hailetwi na kuvuta sigara, hailetwi na kilevi, hailetwi na kitu chochote. Ni amani ambayo Mungu, yani Biblia inasema kwenye Isaya, hakuna amani kwa wabaya. Anaposema hakuna amani kwa wabaya, sio kwamba wana sura mbaya. Yani hakuna amani kwa mtu yeyote ambaye hana Mungu ndani yake. Wana amani za muda, yani za tukio. Wakienda kwenye harusi, yani vitu vidogo vidogo tu. Kuna furaha ya muda ya tukio. Lakini Yesu anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapa mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo ulimwengu na wenyewe unatoa amani yake. Kuna amani ya ulimwengu huu ambayo ni ya muda tu. Lakini Yesu anasema amani yangu ninavyowapa sivyo kama ulimwengu. Sasa hii amani anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Amani ya Mungu inapokuwa juu yetu inatusababisha tusifadhaike hata katika mambo magumu. Shadraka na Meshaki na Abednego hawakuwa na fadhaa. Wanakabiliwa na kifo lakini hawana fadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni amani ya Kristo. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Sasa haya mambo yatakujaje kwa mtoto wa Mungu? Kutokuwa na mfadhaiko mioyoni, alafu kutokuwa na hofu. Kuna watu naweza nikasema wamepagawa na hofu ya kesho. Sasa hayo yanawezaje yakaja? Kumjua Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani. Yaani kitendo cha kumjua Mungu zaidi kitakusababisha wewe kuwa na amani. Amani itaongezeka kwa kadri unavyoendelea kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka, yaani ukipata mwanga fulani katika moyo wako, ukipata mwanga katika moyo wako, mwanga wa kimungu, mwanga wa neno la Mungu, hilo jambo linaanza kusababisha amani katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mwaka 95, 1995, kuna kipindi fulani ambacho nilipitia. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ni kama mbele sioni mwanga, sioni nini, naona kama kuna giza, sio, yaani sielewi.
Ghafla kwenye maombi na msimu nikajiliwa neno kutoka kwenye Yeremia. Nataka nikueleze namna ambavyo tunaweza kupata, nikajilia amani katika mazingira kwa kadri unavyojua mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yanakuletea amani moyoni. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Ni mstari tunaijua, lakini ni kitu ambacho nataka nikueleze. Biblia tunasimama pale kwamba mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini anasema Yeremia 1 mstari wa 4, 5, 6. Naomba tusome kwa jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hivi Mungu akisema hilo neno unaliamini? Kwamba Mungu akikwambia kabla hujaumbwa tumboni mwa mamako Angel, Mungu anasema nalikujua. Hivi unaamini kabisa kwa moyo wako wote kwamba haya maneno yanasema na wewe? Kabla hujaumbwa tumboni mwa mama, Mungu anasema nalikujua. Na aishi hapo tu. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huu mstari ulinifungua macho, nikajua kwamba kabla ya wewe na kabla yangu sijazaliwa, tayari Mungu alishatengeneza kitu gani nikifanye duniani. Unaelewa? Kabla sijaumbwa, kabla hujaumbwa, Mungu alishafanya. Unajua, ndio maana wanadamu wanapokuja duniani wanakuja na vipawa. Yaani Mungu anakuwa ametengeneza ndani ya mtu kitu gani akifanye hata kabla hajakuwepo. Lakini wakati mwingine tunapata shida, eti mtu anatafuta nini cha kufanya. Mungu anakuwa ameweka uwezesho ndani ya kila mmoja hata kabla hajazaliwa, kitu gani hakifanya. Kwa hiyo tunazaliwa, tunaletwa duniani kuja kufanya kila ambacho Mungu alikusudia. Anatuleta duniani kwa makusudi. Kila mmoja wetu Mungu amemleta duniani akiwa amebeba kusudi la kimbingu. Unaweza ukaona hiyo Mama Vero, naiona hiyo. Bwana asifiwe sana. Kila mtu. Sasa haya mawazo ya Mungu yaliponijia kwenye hali ambayo nilikuwa sielewi, nikapiga kelele, nikasema Mungu asante, kwa sababu kusudi lako halilingani na mazingira. Kusudi lako ninajua litasimama kwenye maisha yangu. Lakini usipoliamini kwamba Mungu ana makusudi yake, na kukaa na kusema Mungu, ninaomba funua makusudi yako. Na tukimjua Mungu sana, kuna wakati utakaa tu mbele za Mungu, you worship. Yani hata kama kuna jambo unamwambia Mungu, dhihirisha kusudi lako la kuniletea duniani. Dhihirisha kusudi lako. Ninaomba mapenzi yako, sio yangu Bwana. Unajua kuna mambo ambayo tunaweza tukaishi kwa sababu ya kutamani. Natamani niwe hivi, natamani nifanye hiki, natamani Niwe hivi, natamani nifanane hivi, natamani. Sasa matamanio yanawezekana sio kusudi la Mungu, lakini kila mmoja wetu akilitafuta kusudi la Mungu atakutana nalo. Kwa kumaanisha inawezekana ikakuchukua siku, inawezekana ikakuchukua wiki, inawezekana ikakuchukua mwezi, lakini ukaweka moyo wako, Mungu ninakusihi nionyeshe, dhihirisha. Unajua njia za Mungu hazichunguziki. Useme sasa Mungu atasemaje mpaka nielewe? Wewe moyo wako, wewe unachotakiwa ni kuweka moyo wako kutafuta Mungu, kusudi lako ni nini? Wewe usijaribu kwamba hivi sasa Mungu atawezaje kunionyesha na kunionyesha na kunielewesha. Hiyo sio kazi yako. Njia za Mungu hazichunguziki. Hekima, Biblia inasema kama mbingu zilivyo juu sana kuliko nini? Nchi. Ndivyo mawazo ya Mungu yako mbali sana na mawazo yetu. Njia zake hazichunguziki. Wewe ni kwamba unaweza ukachukua Mungu. Nachozungumza hivi, Mungu ana mpango mzuri juu ya kila mmoja wetu. Anasema na kuwazia mawazo yaliyo. Ulishakutana na huo mstari? Umeandikwa hapa. Naomba usome. Yeremia 11 mstari wa 29. Mungu anadili, anazungumza na Yeremia. Tukiwa na picha sahihi ya Mungu, naomba uelewe. Nilianza kuelewa jambo hili kwamba Mungu ananiwazia mema kuliko ninayojiwazia. Wangapi wanajua kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema kuliko wewe unayojiwazia kwenye maisha yako? Wangapi wanaelewa hilo? Mawazo unayojiwazia wewe, yani mtazamo unaojiwazia wewe, mawazo fulani unayojiwazia wewe ni mambo madogo mno kuliko kile ambacho Mungu anakuwazia wewe mwenyewe. Ungetafuta yale mawazo ya Mungu. Najua tunaposema kuyatafuta, hata kwa kufunga na kuomba na kuwa mbele za Mungu, sio mpaka umtangazie mtu yeyote, lakini ukasema Mungu, ninachotaka mimi nijulishe, niweke wazi kusudi lako kwenye maisha yangu, nami nitaifuata. Mungu akiona moyo wa namna hiyo, lazima afanye kitu. Watoto wa Mungu hata ambao tumeokoka, ni shida, tunaishi vitu vingi kwa kubahatisha, kama vile hatuna baba wa kweli, baba wa mbinguni. Tunaishi kwa kubahatisha vitu kama vile baba wa mbinguni hajihusishi wala hajali, lakini huyu sio Mungu alivyo. Tunatakiwa tuwe na picha sahihi ya Mungu. Angalia Yeremia.
Yeremia 29:11.
Yeremia
29:11.
29:11, soma.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi,
Maana nayajua, Mungu anasema, maana nayajua mawazo
ninayowazia ninyi,
ninayowazia ninyi, asema Bwana.
asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
Ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya. Ni mawazo ya amani.
kuwapa.
Mungu ni mawazo ya amani. Unajua mwanadamu hata ukiwa na nini, kama una amani, vyovyote unavyoweza, yani ukawa. Nakumbuka tulipokuwa South Korea, kuna mtoto wa Samsung. Hizi simu zote unazoziona Samsung hizi. Samsung, mtoto wake alikuwa anasoma chuoni. Sasa mtoto wa Samsung unafikia anakosa nini duniani huko? Hii kampuni ya Samsung, hizi simu zote baba yake. Lakini akawa yuko kwenye chumba na yuko university. Kawaida ya university vyumba wanakaa watoto wawili.
Vitanda. Sasa mwenzake anayekaa naye akawa anashangaa, hana mali kama yeye, hana vitu vya thamani kama yeye, hana, lakini kila anapomwangalia so happy. Hana moyo wa furaha, hana moyo wa huzuni. Sasa akawa anamwangalia, ila tukio alilolifanya lilikuwa ni baya, maana alijiua. Huyo kijana aliyekuwa amekaa naye alikuwa ameokoka. Muda wake unapofika anaenda kwenye worship, anaabudu. Akitoka huko, yani ana maneno ya sasa akiangalia huyu mtu hana kitu. Yeye ana kila kitu ambacho kinatakiwa humu duniani, chochote kile. Lakini moyo wake hana amani. Anajaribu kila binti anayemtaka, anatembea naye kila mahali anachotaka, lakini moyo wake haukuwa satisfied. Akaamua kutoka kwenye ghorofa karibu 15, akajirusha chini. Lakini alikuwa anamuuliza mwenzako, why are you so happy? Kwa nini una furaha? Kwani una nini duniani? Sasa huyu mtu anamueleza, lakini hajui kwamba yule mtu ameshafika tu, wanasema maximum point, yani hana jinsi ya kumweleza, anamwangalia, haelewi chochote kile. Hii Mungu sisi kwa kumpokea Yesu kuna mambo ambayo amefanya. Tuna utajiri, Biblia inaposema tuna utajiri usioneneka. Saa nyingine unaweza ukaulizia Efeso ile 3 mstari wa 8, anasema tuna utajiri usioneneka, usioweza kuelezeka. Unaweza ukasema hivi, mimi na utajiri gani usioweza kuelezeka? Unaweza, yaani unajiangalia, mimi na utajiri gani usioweza kuelezeka katika Kristo Yesu? Uelewi. Hauelewi. Hauelewi Kristo. Biblia inasema mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Ni vizuri kila mtoto wa Mungu aliyeokoka awe na picha katika moyo wake juu ya Mungu, mtazamo ulio sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo wakati anaelezea jambo hili alisema kwa lugha ambayo ni ya ajabu sana katika ile Wakolosai. Wakolosai ile, jina la Bwana libarikiwe. Wakolosai ile 3 alielezea jambo hili. Wakolosai 3:15, Paulo alisema na amani ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe, iamue katika nini? Maana ndiyo Bwana Yesu asifiwe. Na amani ya Kristo iamue mioyoni. Lakini katika Wafilipi, angalia Wafilipi, nataka tusome Wafilipi 4 mstari wa 7. Au tuanzie kwanza ule mstari wa 4. Mungu awabariki sana. Jana watu waliomba, nikasikia mbingu zimefunguka. Mbingu zilifunguka wakati mrefu sana tangu Yesu alipokufa pale msalabani, pazia likapasuka. Lakini unaweza ukasikia presence. Angalia Wafilipi 4. Wafilipi 4. Huku ni matokeo ya kumjua Mungu.
Hivi vitu vinakuja kwa sababu ya kumjua Mungu kwa kina. Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka 7. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Sasa huku kufurahi kunatokana na jinsi tunavyoendelea kumjua Mungu kwa kina. Bwana Yesu sasa anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mstari wa 5 anasema upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Mstari wa 6 anasema hivi, tusome kwa pamoja mstari wa 6. 1 2 3 twende. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu sasa, haja zenu na zijulikane na nani? Kwa nini Mungu anataka kujua haja zako, shida zako? Anasema mambo yako yajulikane. Ni kwa muda gani unatumia ili Mungu mletee mambo yako? Na watu wanaomjua Mungu ni mwema na anawajali, kitu kimojawapo utakachokiona kwenye maisha yao, wana imani katika kupeleka mambo yao kwa Mungu kwa njia ya maombi. Maombi ni ishara ya nje kwamba huyu mtu anamwamini Mungu na anajua kwamba Mungu anampenda na yuko tayari kumsaidia. Maisha. Bwana Yesu sasa, maombi ni ishara ya nje ya kwamba huyu mtu anamwamini Mungu. Anakuambia Bwana, tuingie kwenye maombi, Mungu anaweza. Hebu fikiria, si unakumbuka wakati wa kina Danieli? Arioko, wakasikia Arioko mfalme ameshatangaza kwamba wenye hekima wote ndani ya Babeli wanaenda kuuawa. Danieli akamwambia Arioko, mbona sheria ya mfalme ni kali mno? Hapo akamwambia tupe muda. Nenda ukamwambie mfalme watu wasiuawe, tupe muda, tutakuletea jibu. Maana mfalme ameota ndoto na ile ndoto ameisahau, na ile ndoto imefadhaisha moyo wake. Ameona ni kitu cha kutisha. Memori zake, kumbukumbu, anajua alichokiota ni kweli na kinatisha, lakini hakukielewa. Lakini tatizo lingine, hiyo ndoto ameisahau. Sasa anawaita wachawi na wanajimu na nini, anawaambia kitu kimoja: nataka mniambie ndoto niliyoiota. Kwanza naomba tafsiri. Hiyo ndoto imenifadhaisha sana, sielewi maana yake ni nini. Wakamwambia, wewe tuambie tu, tuambie, ukishatuambia tutakupa tafsiri. Anasema na sasa msiniletee ujanja, kwa sababu mnajua ndoto yenyewe nimeisahau. Sasa mfalme, sasa utuambie ndoto tukupe tafsiri. Nani awezaye kukwambia ndoto uliyoiota wewe alafu akakwambia na tafsiri? Hii umetugeuza kuwa Mungu. Akasema najua nyie ni wajanja, mmeshajua shida iko wapi. Sasa adhabu yenu ni kifo. Lakini Danieli akawaambia Shadrach na Meshach na Abednego, hakuna jambo, huyu Mungu anatupenda, hakuna jambo lililofichika mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu tukatafute majibu. Na kwambia mpendwa, kuna majibu kwa Mungu. Hii haikuandikwa ili tuwekee tu kwamba imeandikwa. No, kuna maisha ambayo tunaweza tukaishi kama yana mafumbo, hatuelewi, lakini tunayemwendea Baba anayetupenda, Baba ambaye hawezi kusaza chochote, Atatupa jibu katika kila jambo. Lazima mtazamo wetu juu ya Mungu uwe tofauti. Walipoingia mbele za Bwana, wakajinyenyekeza mbele za Baba, Mungu kafunua kwa Danieli, kamuonyesha ile ndoto ya Nebukadneza, akamuonyesha kila ambacho amekiona, akamuonyesha ile sanamu ilivyo, akamuonyesha kila kitu. Danieli akarudi kwa mfalme akasema, nina majibu. Wapendwa, tunapokaa huyu Baba wa mbinguni ni mwema kuliko unavyoweza kuwaza. Ni mwema kuliko unavyoweza kuwaza, hajabadilika. Mungu akampa jibu Danieli na akampelekea mfalme. Katika moyo wa Danieli kulikuwa na amani. Hii Wafilipi ambayo tunasoma 4 mstari wa 7 anasemaje? Wafilipi 4 mstari wa 7 anasema, tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Na amani ya Mungu, sema amani ya nani? Hehe, haleluya. Yesu akasema amani yangu nawapa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema amani yangu nawapa. Tuko hapa ulimwenguni. Nilikuwa nasoma maandiko asubuhi. Yesu akasema ninyi, mimi sio ulimwengu na nyinyi sio ulimwengu. Nikafikiria tunakaa ulimwenguni, lakini sisi hatukai kwa kutegemea amani ya ulimwengu huu. Tuna amani ya mbinguni. Yesu akasema amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Paulo anawaambia Wafilipi, anawaambia katika ule mstari wa 7, anasema na amani ya Mungu. Hii amani ya Mungu ikoje? Angalia sifa ya amani ya Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote, which exceeding all the human understanding, inapita ufahamu wote. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Huwezi ukaielewa hii amani. Watu wanachanganyikiwa. Amani ya Mungu inayopita akili zote, anasema itafanya nini? Itawahifadhi mioyo yenu, itawalinda, kukuhifadhi. Anasema amani ya Mungu itakuwekea ukuta. Amani ya Mungu ni ulinzi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa amani ya Mungu, amani ya Kristo inayopita akili za wanadamu wote, itakuhifadhi moyo wako, itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa Mungu ametupa amani, si wakati tu wa amani. Haleluya. Mungu ametupa amani ambapo wakati sio wa amani, lakini Mungu anatupa amani kama silaha. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Isaya imetueleza. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi wake walipokuwa Yesu wamejifungia kwa sababu ya hofu, akatokea katikati yao. Cha kwanza akawaambia shalom, amani iwe kwenu. Unajua usipokuwa na amani huwezi ukatafakari. Yaani kuna vitu, yaani mtu usipokuwa na amani, kati ya baraka ambazo umebarikiwa nazo, ambazo wakati mwingine uwezo wana wa Mungu anafika mahali hawaoni kwamba wamebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Shai kuona sijui Ni baraka ya ajabu na inatoka kwa Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uweze kupata kuwa na amani. Na ndivyo mema katika amani. Unajua mtu ukisha, yani mahali penye amani watu wakiomba matokeo yanakuja. Na ndio maana hata katika ile Waebrania 12 mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Adui mara nyingi anapiga ili aondoe amani, akuondolea amani. Amani ni zawadi. Kuna vitu vinaweza vikaja ukasema Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Unabidi uilinde amani. Mungu wangu hataniacha. Baba wa mbinguni ananiwazia mawazo yaliyo mema. Ilinde amani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua watu ambao wana amani wanaishi muda mrefu. Yaani kuna vitu ambavyo ukiwa na amani, kuna vitu yaani vyenyewe vinayeyuka. Vinayeyuka. Kwa sababu una amani ya moyoni. Ukiwa na amani, mtu mwenye amani huwa na imani. Ukiwa na amani utakuwa na imani. Maana mahali ambapo hapana amani kuna kufadhaika. Uweze ukawa na kufadhaika wakati huo una imani. Uweze ukawa na kufadhaika alafu una amani. Au uweze ukawa na woga alafu wakati huo una imani. Ni vitu viwili tofauti. Mtu akiwa na amani, amani inaambatana na imani ya kumwamini Mungu. So nakumbuka narudia rudia tena juu ya habari ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wakachochea ule moto mara 7 kuliko ilivyo kawaida. Kilichokuwa kinawalinda ni nini? Ni amani ya Mungu. Akamwambia mfalme, agizo lako tumelisikia, na uishi milele mfalme. Lakini kwa habari ya kusujudu hii miungu yako, Mungu tunayemtumikia tunajua jambo moja, anao uwezo wa kutuokoa, anao uwezo wa kutusaidia. Lakini kwa sababu kila mtu aliyezaliwa na mwanamke lazima afe katika umwili, haijalishi ni magonjwa au haijalishi amezeeka mpaka miaka 120 au haijalishi amefikisha miaka 120 kama Musa, maadamu amezaliwa katika umwili au amepata ajali au maadamu atatoka kwenye umwili, tunajua labda kama ni Mungu imempendeza tuondoke kwa staili hiyo, si tuko tayari. Lakini kwa habari ya kusujudu hatuko. Ila jambo moja tunakwambia upate kulielewa, tunajua Mungu anao uwezo wa kutuokoa. Inawezekana akasema leo si nyie ni mwisho wenu uishie hapa, lakini tunachokijua Mungu anao uwezo. Mungu anao uwezo. Na Mungu akaona amani yao. Walikuwa na amani. Hebu mtu unafungwa vizuri, Unapigwa kilemba, unawekwa hivi. Hawakufurukuta. Wana amani katika Mungu wao. Wana amani, wana imani. Na Mungu akawaonyesha kwamba anaweza. Hawakuwa peke yao. Wakatupwa watatu kwenye miali ya moto. Lakini mfalme anaangalia kwenye moto, anasema naona mtu wa nne. Jamani, tulikutupa watatu ndio, lakini huyo wa nne ni nani huyo? Naona anang'ara kama miungu. Katika mambo yote tunayopitia, ukiwa na amani na Mungu, na Mungu anakuwa pamoja na wewe. Anakuwa pamoja na wewe. Imeandikwa wapi? Mathayo 28. Soma hapo. Taangalia mistari michache alafu tumshukuru Mungu. Mathayo 28. Mathayo 28. Kama umefika hapo sema amen. Angalia hii kitu kinatutokea kama hawa kilivyotokea. Angalia mstari wa 16. Anasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Waliona shaka. Baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Unaamini Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani? Sasa uwe na amani. Unaye mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Naye naomba Mungu akupe roho ya ufunuo. Na nikikufundisha tu kwa kusikia, Mungu akupe roho ya ufunuo. Huyu Yesu niliyembeba, huyu Yesu niliyembeba anayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu aliyoko ndani yetu anasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Yesu anasema kuwa pamoja na sisi. Bwana yuko pamoja na sisi siku moja. Wapi? Kwenye haleluya. Nyakati, hicho ni Kiswahili kizuri. Nyakati zote ni mapendoni, nyakati zote ni uzima, nyakati zote, nyakati zote. Najua mara nyingi tunapotoa macho yetu kwa Yesu hatuoni upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yetu yanapoondoka kwa Yesu, shetani anaweka upofu. Shetani anaweka upofu. Tukitaka kumuona Mungu jinsi alivyo, Yesu alituambia kwenye ile Yohana 14. Wakati tunamalizia conclusion hii, tuangalie Yohana 14. Mtafakarini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yohana 14. Yohana 14.
Naenda kwa haraka kidogo, mstari wa 7. Yesu akamwambia Filipo, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haya maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Baba alikuwa ndani ya Yesu, anajidhihirisha katika ulimwengu huu. Hatuna sababu ya kuhangaika Mungu yukoje. Yesu akasema, aliyeniona mimi, anayenifahamu vizuri, amemfahamu Baba. Ni wakati gani Yesu alikuwa anawaza mawazo mabaya? Anasema, ngoja huyu mtoto amezaliwa nimwekee ugonjwa, ngoja hii familia niletee mateso. Ukimwaza Yesu vizuri, utamwaza Mungu Baba vizuri. Ukimkosa Yesu kwenye mawazo yako, ndio maana katika Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2 anasema tufanywe upya katika nia zetu, tuwe renewed, tumjue vizuri Mungu ni nani. Ninaweza nikakufundisha masomo ya imani mengi, lakini kama utaelewa hiki ninachokisema ni ngumu sana kumwamini Mungu. Lakini moyo wako ukijua Mungu ananipenda, nakwambia hilo ni pigo kwa shetani. Yaani ufahamu wako ukishajua Mungu ananipenda, yaani hilo likishaumbika ndani yako, haijalishi ni mazingira yapi unayopitia, lakini ukishajua Mungu ananipenda kuliko chochote. Na Yesu anasema hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Hakuna upendo zaidi. Angel, hivi Yesu anakufia kweli? Ili wewe uwe na uzima, ili wewe uwe na amani, ili wewe mimi na wewe na mimi tulitakiwa tuende jehanamu, lakini Yesu akasema ninaonja naenda mautini huko ili ninyi mwende kwenye raha ya milele. Hapo huyo mtu unamwaziaje? Yaani mabaya yote. Isaya 53. Unajua Isaya 53 ndio maana inasema ni nani aliyesadiki mambo haya? Ni nani aliyeamini habari tuliyoileta? Ni nani aliyeamini mambo kama haya? Hata nikikueleza shetani anasema unajua, unajua. No! Jamani, Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, sio hadithi. Mungu ni upendo. Na Mungu tunamjuaje? Kwa kumwangalia Yesu. Hayo yote Yesu ni Mungu Baba alikuwa ndani ya mwana akipatanisha, akitupatanisha, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Shetani amefaulu kwa ulimwengu kuwapa watu picha ya Mungu ambayo sio sahihi. Kapiga viraka kwenye akili, kapofusha macho, kaweka sumu juu ya Mungu. Wale wote ambao Wamemjua Mungu. Nakwambia mpendwa, kama hata kuna jambo linaonekana duniani halina majibu, mimi nakushauri kama Biblia inavyosema katika Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7, mstari wa 6 wa 7, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili apate kutukweza. Kuna wakati mambo hayaendi, badala umehangaika huku, umehangaika huku. Yaani wewe jinyenyekeze kama Danieli, utafute majibu. Siku 21 aliamua kunyenyekea, sema Mungu, wewe umesema, umesema. Mungu anasema usifadhaike kwa jambo lolote, bali katika kila jambo, katika kusali na kuomba na kushukuru, haja zako zijulikane, zipeleke. Mungu ataleta jibu. Njia za Mungu hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuja duniani kupitia Yesu. Amina. Mungu Baba alikuja duniani tumuone jinsi alivyo. Je, kwenye moyo wako, kwenye akili zako unamuona Baba? Unamuona au bado unamwambia Yesu tuonyeshe Baba alivyo? Sielewi kama unaona. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima kila mmoja awe na picha sahihi. Hili andiko hata kama nalirudia, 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 nataka uone picha. Mimi nataka Mungu akutembelee kwenye familia yako, hakutembelee kwenye ndoa yako, hakutembelee kwenye uzao wako, hakutembelee kwenye ofisi yako, hakutembelee kwenye eneo lolote ambalo umeonewa na ibilisi. Useme Mungu, nimejua hii sio hali yako, najua kwamba unachoniwazia ni kitu chema. Naomba ili andiko hata kama nalirudia kama wimbo, nalirudia, lakini natamani likuingie kama nilivyoniingia. Nikasema Shetani, it is too late, umechelewa. Nikupa andiko hili la mwisho alafu yani nalirudia, najua nalirudia ili upate picha iliyo sahihi ya Baba yetu aliye mbinguni. Nasema nalirudia na kulirudia na kulirudia mpaka likuingie. Matendo ya Mitume sura ya 10 37 na 38. Nalirudia ili likuingie, adui asipate nafasi. Matendo ya Mitume, na tutasoma kwa pamoja picha ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huu ni utatu ambao unatenda kazi. Matendo ya Mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna nafsi zetu zililishwa sumu. Tena hazikulishwa sumu wakati tulikuwa kwenye Uislamu, sio kwenye Ukatoliki, sio kwenye Uruteli, sio kwenye ni wapi, sio kwenye, tumeisha sumu sana kwenye Upentekoste. Yani hatuna picha halisi ya Mungu, yani ambayo ilinyooshwa ikapigwa. Yani kuna mambo ambayo tunayabeba, tulilishwa, na ndizo picha tunazotembea nazo. Unajua mtoto, mtu akimweka hapo pembeni akaanza kumwambia, kuna watu ambao wamechukia mama zao na baba zao, kuna watu ambao waliwapa, unajua baba yako alikuwaga hivi, mama yako usimuone hivyo, mama. Yani watoto wakapakizwa mpaka wakaona wazazi wao wengine sio wazazi wao, kwa sababu ndani ya mioyo yao waliwekewa na sumu, walirogwa na maneno, wala hakuna walienda kwenye ndumba, waliambiwa maneno yakapachikwa kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini picha sahihi ya Mungu, kuna vitu tuko kwenye shida, tuko kwenye mali, tulirogwa, unaambiwa sasa Mungu anakufundisha, sasa Mungu anakupa shule, sasa Mungu anakutengeneza, sasa Mungu. Sasa hizo picha Lilituloga. Kwa hiyo pita habari ya Mungu sahihi ndani ya mioyo, hivyo vitu havipo, havipo. Mungu anakufundisha kwa kansa. Mungu anakufundisha, yani haujui kesho utakula nini, kesho kutwa utakula nini, mwaka jana imepita, mwaka juzi imepita. Hiyo shule haiishi, lakini ulifundishwa na unapewa, unajitia nguvu katika uongo. Hivyo vitu lazima vibomolewe. Bwana asifiwe sana. Kama ulienda kuhubiri watu wakakushika, wakakupiga viboko kwa sababu ulikuwa unahubiri, utashangilia tu na mafuta yataongezeka. Kuteswa kwa ajili ya Kristo ni faida, lakini wewe hauteswi kwa ajili ya Kristo. Hiyo ni picha nyingine. Yesu alisema, hebu tuangalie Matendo hiyo tumalize hapa. No. Matendo ya Mitume sura ya 10 37 38. Nasemaje mstari huo? 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 37. 1 2 3 twende. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko. Aliyemtia mafuta na nguvu ni nani? Aliyemtia mafuta Yesu na nguvu ni nani? Ni Mungu Baba ambaye tunamuomba. Alimpaka Yesu mafuta, akamtia nguvu. Afanye nini? Afanye nini? Naye akazunguka huko na huko. Biblia inatueleza akaenda mijini na vijijini, akifanya nini? Akitenda kazi njema na kufanya nini? Na kuwaponya wote, sio mmoja, na kuwaponya wote waliofanya nini? Walioonewa na Ibilisi. Kwa maana, kwa kuwa, malizia, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa unawezaje ukanielezea logically kwamba Mungu anaweka matatizo? No. Shetani amechezea akili. Ndio maana Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kataa. Watu hawezi kupambanua huyu ni shetani, huyu ni Mungu. Tunakuwa tunakaa kwenye sala ya alhamdulillah. No. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Yesu alisema aliyeniona mimi amemwona Baba. Tunapotaka kumwangalia Baba tunamwangalia Yesu. Tunamuona Baba enda msalabani. Anasema lazima nimwokoe Grace, lazima Grace aokolewe. Lazima Grace aone raha ya mbinguni. Lazima Grace nimjaze na amani yangu. Lazima Grace nimpe uzima tele. Mawazo ya Mungu lazima tuyabebe. Tusiwe na picha nyingine. Haikuwa rahisi katika Matendo ya Mitume ile sura ya 16, Paulo na Sila wamevuliwa nguo kwa aibu, wametandikwa mijeledi, damu zinawavuja. Usiku wa manane wakamuinulia Bwana sifa na utukufu na kumshukuru kwa mambo makubwa. Gereza likaanza kutikisika. Kilichotikisa gereza sio yale maombi walioomba, sema kilichotikisa gereza ni ule mtazamo wao ndani juu ya Mungu. Ungekuwa wewe Tungeanza, Mungu umeniacha, lakini nilikuwa nakuhubiri wewe, lakini Mungu unikumbuke. Anakumbuka wapi? Anakupenda kiasi hicho. Mitazamo yao ilifungua hata magereza. Mpaka Paulo anasema kwenye ile Warumi 8, anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu wa namna hii? No, geuza mtazamo wako. Mara nyingi shetani anatumia matatizo wanadamu wanayopitia, shida na nini, kuwaonyesha Mungu ndivyo alivyo. Daudi akasema nitayainua macho yangu kwenye hii milima, sitaangalia milima, nitaangalia zaidi ya milima, nimtazame Bwana. Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna msaada. Nitayainua macho yangu nipite juu ya hii milima. Usiuangalie mlima wako, mwangalie Baba mwenye aliyejaa upendo. Mwangalie Baba ambaye anasema nakupenda mwanangu. Mwangalie Yesu aliyesema kwenye Mathayo 11 mstari wa 27, 28, 29, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Msaada wangu ni katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako.
Mawazo ya Mungu lazima tuyaone, lazima tujue mpango wa Mungu. Mungu alimtuma mwanaye duniani ili tujue sura ya Mungu, tujue jinsi Mungu alivyo, na tuweze kuzitangaza fadhili za Bwana katika nchi ya walio hai.
Worship us, join me and say,
Naomba usimame kwa miguu yako miwili.
msaada wangu ni katika wewe, usiyeacha chini ya msalaba wako, msalaba wako. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ni katika